Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine. Ni katika kipindi hiki ambacho huwa tunakupatia nafasi wewe ya kuweza kuwasiliana nasi iwapo ungekuwa na jambo ambalo ungependa kushare na sisi. Mambo ambayo tunaangazia katika kipindi hiki ni mambo kama utumiaji wa madawa za kulevya, mihadarati, uhalifu na mambo kama haya ama addiction ya aina yoyote ambayo ungekuwa nayo na pia ungependa kuwasiliana nasi ama kusemezana nasi, na ili tukaweza kuelimisha jamii na kueleza ya kwamba kunalo suluhisho. Pia wewe tunakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Siku ya leo tumeweza kumtembelea Julius Mutembei ambaye pia katika maisha yake ameweza kupitia mambo kama haya na atatueleza vile maisha yalivyo. Karibu sana na asante sana Julius kwa kuweza kutukaribisha katika makao haya, tunashukuru sana. Na kwanza unaweza kujitambulisha kwa mtazamaji na ili akaweza kumfahamu kweli Julius ni nani?
Asante sana Margaret, mi nashukuru Mungu kwa sababu ya kunitembelea leo.
Yes.
Kwa majina yangu kama vile umesema ni Julius Mutembei. Na nashukuru Mungu kwa vile ambavyo ameniwezesha na mahali amenifikisha.
Yes.
Kwa hivyo mwenye ananiangalia mimi sijawahi kuwa katika madawa ya kulevya wala si ati nimekunywa pombe, lakini mahali ambapo nimelelewa nikiwa mdogo nilikuta pombe ikipikwa.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
So pale ndio naweza sema yale ambayo nimewahi yapitia na vile ambao naweza saidia mtu asaidike katika hiyo hali ya maisha.
Mm-hmm. Nikikurudisha nyuma kidogo, labda unaweza kuanzia na kutueleza maisha yako katika utotoni mwako jinsi yalivyokuwa.
Mimi ni kijana wa pili katika familia yetu.
Yes.
Naweza sema tumelelewa na single mother.
Mm-hmm.
Hata ingawa kumekuwa na changamoto katika hiyo familia.
Yes.
Tulipo saliwa pale, of course, kuna wakati ambao tuliachwa na nyanya yetu na mama yetu alikuwa Nairobi akifanya kibarua.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Tukapitia mashinda mingi tukiwa na yule nyanya yetu.
Mm-hmm.
Baadaye mama akatoka Nairobi akakuja nyumbani na akaweza kuachana na kazi zake Nairobi, akakuja ndio tukaanza maisha na yeye.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulikuwa na mashida mingi wakati huo, lakini alipo
Mm-hmm. Katika hali ya maisha, hali ya kipesa.
ilikuwa ni hali ya kipesa.
Mm-hmm.
Na hizo nyakati Margaret, kulikuwa na ugonjwa wa upele. Unajua watu wajui, watu wametoka mbali.
Mm-hmm. Uh-huh.
Sasa tulikuwa sote tumeshikwa na ule upele, unajikuna mwili yote, huwezi enda shule.
Mm-hmm.
Na maisha ilikuwa ngumu. Na wakati mama alipokuja akaona ile hali tuko, aliweza kuachana na kazi yake huku Nairobi na akarudi kukaa nyumbani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hapo sasa ndiye aliingia katika hali ya kupika pombe na chang'aa ili aweze kutusaidia na kujimudu kimaisha.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Kwa hivyo hapo ndipo alikuja akaanza mambo ya pombe, lakini ilikuwa ni katika hali ya biashara.
Ilikuwa ni katika hali ya biashara kwa sababu sasa aliona yule ambaye ni mama yake mzazi hangeweza kutusaidia, akitumiwa pesa hakuwa anasaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So akaamua awachane na hiyo kazi yake, arudi kule nyumbani aweze sasa kutulea.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo kupika chang'aa ama pombe ile alikuwa anapika, hakupika kwa sababu ya kitu ingine, ni kwa sababu alikuwa anataka kutusaidia kimaisha.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo sisi tukakuwa tukijua ya kwamba chang'aa ni biashara ama ile pombe ingine ya kienyeji ni biashara.
Yes. Kama vile wazazi ambao, watoto ambao wazazi wao wanafanya kazi ya soko, pia mtoto anaweza jiunga katika ile kazi. Wengine unapata baba yao ni mafundi, wanaingia katika ile ufundi. Kwa hivyo nyinyi pia mama yenu alianza ile kazi, na wewe kama Mutembei uliweza kuingilia ile kazi ama uliweza kumsaidia mama katika ile biashara?
Ya, unajua kama vile umesema mzazi akiwa tuseme ako na duka, si lazima anaweza kuacha uuze jioni.
Yes. Ndio.
So mara nyingi nilikuwa nikibaki pale nyumbani, mama anaenda soko kununua chakula.
Mhm.
Sasa ukibaki jioni unauza pombe.
Mhm. Mhm.
Tuseme masaa ya saa 8.
Mhm.
Sikuwa narudi shule mara nyingi.
Mhm.
Sasa unaenda unabaki kuhusia wale watu wanakuja kununua pombe.
Mhm.
Ilikuwa ni biashara.
Na kwako ulichukulia kama kawaida ama ulikuwa unaona ni kama ni kazi ambayo haifai ama ulionelea vipi?
Mimi nilikuwa nimeona ni kazi mpaka wakati ule nilikuja kuokoka.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu tuliifanya kwa muda mrefu ikiwa kama biashara.
Mhm. Yes.
Na nitakwambia kitu kimoja Margaret, mimi sikuwa nakunywa hiyo pombe.
Mhm. Haukukunywa ile pombe.
Sikukunywa ile pombe.
Mhm.
Mimi ningekunywa tu kidogo, alafu my older brother yeye ndiye aliweza kuwa anakunywa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anakunywa Lakini mimi sikuweza kuingia kwa hiyo hali ya kunywa sana.
Unamaanisha ya kwamba sio lazima ama ni vizuri hapa watoto wakaweza kujifunza nawe, sio lazima manake ama sababu mama yako anauza pombe ama baba yako anauza klabu, sio lazima na ukaweza kujiingiza kwa mambo kama yale, ama sio lazima pia ukaingilia kukunywa ile pombe.
Sio lazima, lakini ni jambo ambalo si rahisi.
Mhm.
Kwa sababu ile ni kama chakula pale.
Mhm.
So unless tu Mungu awe ako na kusudi juu ya maisha yako.
Yes.
Unajua kuna wale usaliwa na Mungu huwa amewapangia maisha.
Mhm.
Mungu tu mwenyewe kwa huruma zake, sio kwa sababu hautaki, lakini kwa huruma zake yeye mwenyewe akusaidie uepuke hiyo shida.
Mhm. Mhm.
Lakini naweza sema wengi ni wale ambao ukunywa hiyo pombe.
Mhm.
Kwa sababu mara nyingi hata ile pombe ya kienyeji silikuwa unaambiwa ukunywe ni kama chakula tu. Saa zingine inakuwa kama lunch time.
Mhm. Ile uonje kidogo labda.
Ya, sasa ukunywe hiyo kidogo uende shule.
Mhm. Mhm.
So utakuta ya kwamba unaenda ukikinywa hiyo kidogo kidogo, finally unakuwa addicted.
Yes.
So wale ambao hawako katika hiyo hali ya kuwa addicted ni wale tu Mungu tu mwenyewe kwa huruma zake anakuondoa.
Yes. Unaweza sema madhara ambao uliweza kupitia ukiwa mtoto kwa sababu ulikuwa unauza ile pombe, ama kwa sababu nyumbani kwenyu sasa ilikuwa ni nyumbani ambapo watu wanajua hapa tunaweza tu tukaenda kununua pombe.
Kitu ambayo
Kuna mambo ambayo uliweza kupitia?
ya mambo ambayo tunaweza kusema niliyaona katika hizo nyakati,
Mhm.
kitu ambao tunaweza sema kwa kisungu immorality.
Yes.
Mara nyingi utakuta walevi hawana heshima na yale maneno wanaongea, matusi, vitu ambazo wanafanya pale mbele ya watoto wadogo ni mambo ambao hayana heshima.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiwa mtu ambaye labda uko na misimamo yako, unaona ya kwamba haufurahii vile inaendelea.
Mhm. Mhm.
Na mara nyingi wacha niseme hivi, wale watu wanauza pombe ya haramu ama chang'aa na vitu zingine, ile pombe sana sana isaidie hata kama ni biashara.
Mhm. Mhm.
Utakuta mara nyingi hata kukosa karo ya shule,
Una maana ya kwamba yes, mnauza na unapata pesa, lakini ile pesa haiwezi ikakusaidia.
ile pesa huwa isaidii kabisa, kwa sababu tulikuwa nayo, lakini hata kujenga nyumba unaishi tu nyumba ya nyasi.
Mhm. Mhm. Na vile ambavyo baadaye uliweza kuokoka. Ukiangalia hili jambo la kuuza pombe na ukaona na saizi unasema ya kwamba haiwezi kusaidia, unaweza sema ni kwa nini ile pesa haiwezi ikakusaidia?
Pesa ya pombe inakuanga ni mingi, kwa sababu ni pesa unachukua kila wakati.
Mhm. Yes.
Na kile ambacho pombe ilitusaidia sana ni mambo ya chakula.
Mhm.
Utakuta sasa mnanunua nyama, mnakula mzuri, lakini kimaendeleo mimi siwezi nikasema kama ni ile pesa imelaaniwa ama ni shida gani, lakini mostly unakuta ya kwamba pesa yenu hata kununua nguo hamnunuliwi.
Mhm. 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 Mhm.
Mnakula tumbo zinajaa, lakini hamna viatu.
Hakuna kitu kingine unaweza kufanya.
Hakuna kitu kingine unaweza.
Ama ni kwa sababu, kwa maoni yangu unaweza sema ni kwa sababu ile pombe unauza ama ile biashara unafanya, kwa njia moja ama njia ingine unaweza kuwa unaharibu ndoa ya mtu, unaweza haribu watoto wa watu. Inaweza kuwa hiyo ndio maana ambayo inafanya ukiangalia kama Mkristo.
Kwa sasa naweza sema hivyo, lakini nyakati hizo singeweza kusema hivyo kwa sababu ile ilikuwa ni kazi.
Ehe.
Lakini sasa baada ya kujua Mungu na kuelewa mambo mengi, naweza sema ile ni njia ambayo inaharibu familia, njia ya kuuza pombe haramu ambayo inafunja hata familia.
Yes. Mhm. Mhm.
Unakuta mwalimu amelipwa mshahara kuliko aende nyumbani, anakuja hapo kwenu.
Mhm. Akasaidia watoto. Mhm.
Sasa akija pale anakunywa zile pesa zote, anaenda nyumbani hana chochote.
Akirudi nyumbani. Kweli kabisa.
Na hata zile pesa hata nyinyi asiwasaidii.
Mhm.
Sisi asaidii familia yake na hata nyinyi hamsaidiki na zile pesa. So unaona ni kama pesa ambayo imelaaniwa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hata mama yangu wakati ule alikuwa anauza pombe hakuwa anakaa vizuri sana.
Mhm.
Ukilinganisha na wakati wa leo, wakati ashaokoka, unaweza sema nyakati zile alikuwa hata kukula unaona yeye amedhoofika saa zingine.
Mhm. Mhm.
Lakini pesa alikuwa nazo, hali vizuri, maisha yake haiendelei vizuri.
Mhm. Mhm.
Watoto ndio hao waendelei na masomo, maisha hayakuwa mazuri sana.
Kweli. Mhm.
Tulikuwa tunabeba chang'aa kutoka kwa mahali tunapikia kwetu nyumbani, tunapeleka kilomita kama 10 mbali kuuza, lakini haitusaidii.
Mhm. Mhm. Kuuza mnauza na inaisha.
Unauza na inaisha.
Mhm.
Na kukula mnaweza kula, lakini sasa ile maisha ambao naweza sema kuna amani.
Yes.
Unajua Margaret, kwa hii maisha kuna peace of mind ama kuwa na amani katika maisha.
Mhm.
Na mara nyingi kulikuwa na vita.
Kweli.
Kwa sababu unajua hata ukilipa, tuseme mama yangu na nyanya yangu, tulikuwa tunaishi kwa nyanya yangu.
Mhm.
Hapo ndio tumeishi.
Yes. Mhm.
Sisi hatukuenda vile msichana huolewa anaenda mahali kule ameolewa, sisi tumekaa na nyanya yetu all through.
Mhm. Mhm.
Sasa unakuta mara nyingi kuna vita kati ya mama yangu na nyanya yangu.
Na mama yake sasa.
Sasa na mama yake sasa. Kwa sababu hata mama nyanya yake ambaye ni mama ya, nyanya yake, nyanya yangu ambaye ni mama yake, hata yeye ni mlevi.
Mhm. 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 Kwa hivyo nyanya yako kwanza alikuwa mlevi.
Mlevi sasa.
Nadhani hata pia ukosefu wa heshima pale.
Sasa kuna ukosefu, kuna matusi, akifika tu wanaanza kutukanana.
Mhm. Mhm.
Ya, mara nyingi mnapigwa wote, mnalala nje.
Mhm.
Mimi naweza sema to be sincere, wale ambao wamelelewa katika hizo familia na wakafaulu ni kwa neema ya Mungu.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa sababu hakuna misingi yeyote ambayo unaweza sema ulipata.
Mhm. Kweli.
Sio msingi wa kimaisha, sio msingi wa kimasomo, sio msingi wa dini,
Si wa kimasomo. Mhm. Mhm.
sio msingi wa kukaa na familia yako vile ambavyo ukiwa sasa tuseme vile mimi sasa niko na watoto wangu na mke wangu, ya kwamba nilifundishwa hivi ndivyo nitaishi na familia.
Mhm. Mhm.
Hiyo msingi hakuna.
Mhm.
Wewe tu una grow up just in that kind of confusion.
Mhm. Mhm.
Unainuka tu by the grace of God, na ukishatoka hapo ndio unajua ulitoka wapi.
Mhm. Kuna jambo ambalo umesema ya kwamba wewe hata kama ulikuwa unauza ile pombe haukuwa unakunywa ile pombe, lakini ndugu yako mkubwa alikuwa anakunywa. Hapa tunaweza sema ya kwamba ni uamuzi wako kama mtu binafsi.
Kulikuwa na aina mbili ya pombe ambazo huwa tulikuwa tunauza.
Mhm.
Kuna chang'aa.
Yes.
Chang'aa ni kali, ni ile inakaa kama maji, unaelewa hiyo.
Mhm.
Na kuna hii pombe ingine ya kienyeji inaitwa Marwa, ni Kimeru.
Mhm.
Hiyo pombe ni kama uji, inaitwa Marwa.
Inaitwa nini? Aha.
Marwa is something ambayo inakaa kama iko fermented.
Ama ndio busaa?
Ni okay, kwa Wabaluya, wale Waluya wataita mbusa, lakini kwetu unajua si mbusa.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa ni tofauti na mbusa.
Mhm.
Ile ni kama chakula, lakini ukikunywa mingi unalewa.
Mhm. Mhm.
Ile mimi nilikuwa nakunywa sana.
Mhm.
Kama ni mkebe moja ile ya lita moja, hiyo ukikunywa moja unarudi shule, unajaa tumbo na uko sawa.
Mhm. Mhm. Na kwa nini ulikuwa unakunywa pombe ni kama ni chakula ushibe? Pia ukosefu wa chakula ama ilikuwa vipi?
Tena nimesema ukiwa unauza hii kitu huwezi avoid kukunywa hiyo.
Mhm. Mhm.
Unajua huwezi uzia watu kitu ambao hautesti.
Ama pia wale customers wanakuambia onja kidogo.
Yeah. Unaonja, na hata mimi nilikuwa naipenda. Ni vile nimeokoka.
Mhm. Yes.
Si ati hiyo kitu ni mbaya sana, ni wokovu ambao umekuwa mtamu kushinda hiyo.
Mhm. Mhm.
Hiyo kitu hata sasa saa hii ukiwekewa unaweza kunywa kama hujaokoka.
Mhm.
Lakini wakati nilishaokoka sasa mimi ndio niliamua sitaki.
Mhm.
Lakini ni kitu ambao tulikuwa tunakunywa. Ile kitu siko interested nayo na sijawahi kunywa ni chang'aa.
Mhm.
Chang'aa nilikuwa tu ni kutest. Wakati unafanya mixing, unajua ukishatoa kwa jiko na kuanga number 1.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa una mix na maji ndio at least ifike level ya kuwa number 2.
Mhm.
Sasa huwezi uza number 1 kwa sababu number 1 ni very expensive. Actually inawakishanga moto.
Mhm. Ni
Inakuanga kali mpaka unaweza wakisha moto.
ehe. Kwa hivyo wewe unaweza eleza ama unajua zile process zote za kutengeneza ile pombe.
Ile process ile ya wakati nilienda form 1, kwa sababu sikusoma sana, kuna ile process nilikuta mwalimu wa chemistry akitufundisha ya mambo ya distillation.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi sikuwa nashinda sana pale, wengine wakistruggle, mimi already nilikuwa nisha master kwa sababu ni kama distillation process.
Mhm.
Nili vile tu sasa yale majina ambao yanatumiwa kwa chemistry sio yale tulikuwa tunatumia kupika chang'aa.
Ehe.
Kwa sababu kupika chang'aa ilikuwa ni kuunganisha ile mtungi ambayo imekanyanga kwa jiko na pipe una connect kwa birika.
Mhm. Kweli.
Na ni the same way kwa distillation process ambayo inafanywa kwa chemistry.
Eh. Mhm.
So mi naweza sema ile process nilimaster.
Mhm.
Na mambo ya kupika chang'aa, mambo ya preparation zote, hiyo yote na nilimaster kwa sababu tuli grow up kwa hiyo process.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hakuna kitu hatujui kwa sababu hiyo ni part of life.
Kwenyu ilikuwa part of life.
Yeah, ni kama vile kufua nguo, kupika chai, hiyo ni part of life.
Ilikuwa ni jambo la kawaida. Mhm. Mhm.
Yeah.
Na kwa nini wewe ukafanya uamuzi ama umesema ya kwamba ulikuwa unaonja kidogo, ulikuwa unakunywa ile ingine ambayo umesema. Kwa nini ilifika pahali ukaamua sasa hautakuwa? Maana yake unapata watoto ambao mama zao wanauza ile pombe wanakuwa addicted ama wanazoea ile pombe, sasa wanakaa hawawezi ishi bila ile pombe. Ama pia katika familia yako unaweza sema kuna yule ambaye aliweza kukunywa pombe na akaendelea kabisa. Ni nini kilikufanya wewe ukaamua sasa hautaendelea ama ilifikia wapi?
Ilifika wakati Margaret, nakumbuka kule Meru watu hupitia rite of passage ama hali ya vijana wanatairiwa wakifika umri fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilipotairiwa nilikuwa nimeenda kidato cha kwanza.
Yes.
Nilikuwa na miaka around 17.
Mhm.
Actually nilikuwa 17 years.
Mhm.
Hiyo wakati ndio niliokoka.
Mhm.
Na nilipookoka,
Mhm.
siku mimi nililelewa katika kanisa ya Methodist ambayo tulikuwa tunaenda, hata tulikuwa tunapika chang'aa, tulikuwa tunaenda kanisani Sunday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tulikuwa kwa Methodist.
Yes.
Lakini pale Methodist hakukuwa na msukumo sana wa kuokoka.
Mhm.
So tuligrow tu in the church.
Mhm.
Ile kwenda church, lakini unajulikana nyinyi ni watu wa chang'aa na kila mtu anajua kwa kijiji.
Mhm. Mhm.
Lakini Sunday ikifika mnang'ara, mnaenda church.
Mhm.
Monday kama kawaida. Actually ukitoka church jioni mnaingia kwa kazi zenu kama kawaida.
Mhm.
Na unakuta hata wazee wengine wa church wengine wanakuja kukunywa. So haikukuwa kitu ambao church na pombe sikuwa ni kama marafiki.
Mhm. Ilikuwa tu jambo la kawaida. Mhm. Kuna pahali ungetuelezea kidogo pale ambapo wewe kama mtoto mama yako anauza chang'aa ama mzazi wako anafanya kazi ambayo si halali. Pia ule mzazi yako anaweza kuwa na nafasi ya kuweza kukuambia usikunywe pombe, manake yeye ndiye anaziuza.
Wacha nikurudishe nyuma hapo kwa kanisa.
Mhm.
Pale kwa kanisa, siku moja nilienda kesha. Ilikuwa imeongozwa na kanisa la Full Gospel.
Mhm.
Ile kesha yule mhubiri alipohubiri, unataka uelewe vile niliweza kutengana na hiyo vitu.
Mhm. Mhm.
Alihubiri sana, na watu wakaanza kuombewa wanaanguka.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi wale tulikuwa ndugu watatu, tukasema tuangalie vile watu wanaanguka, tukikaribia kuanguka tunaweza jiangusha chini.
Mhm.
Kwa sababu tulikuwa tunaogopa hiyo maneno ya kuanguka.
Ehe.
Sasa mimi nikasema mimi sitajiangusha, wacha nione ni experience hiyo kuanguka nisikie ni nini.
Mhm. Hata uanguke sasa ya ukweli.
Yes.
Ehe.
Sasa tuka tumefunga macho tu tunaangalia pastor anagusa watu akatufikia.
Mhm.
Yule ndugu wa kwanza akalala chini kabla aguswe, mwingine akalala chini. Mimi nikasimama tu.
Mhm.
So aliponigusa hivi sikuanguka.
Mhm.
Nikafungua macho. Akaniuliza, umeokoka? Nikamwambia mimi sijaokoka.
Mhm.
Na sijaelewa hiyo mambo ya kuokoka, lakini mimi naendanga church. Ndio akanikemea, akakemea pepo ya kutoamini.
Mhm.
Na mimi akaniambia pokea Roho wa Mungu. Nikamwambia pokea hata wewe. Kulikuwa na hiyo mabishano kati yangu na mhubiri.
Mhm.
Sasa baadaye ndio akanichukua akanipeleka kando, akaniongelesha mambo ya wokovu, akanifundisha, nikajua mambo ya wokovu na nikaombewa ombi la toba.
Mhm. Mhm.
Nikaokoka. Hiyo siku ilikuwa Ijumaa tarehe 12 Disemba 1998.
Mhm. Mhm. Wow.
Na hiyo siku nikasikia mabadiliko katika maisha yangu.
Mhm.
Na mahali pale nilienda Sunday, nilienda katika kongamano la vijana wa kanisa la Methodist.
Yes.
Nilikuwa nimekusanyika makanisa yote ya hiyo area, na nikasimama nikasema kuanzia leo mimi nimeokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niliokoka Friday usiku na sasa mimi nimeokoka.
Mhm. Mhm.
Sasa wale vijana wengine wanaanza kucheka, oh, huyu wanauza pombe, atawacha pombe aokoke, wana ile kukenjeli familia ya pombe, ya anawezaje kuokoka?
Mhm. Yeah. Anawezaje akaokoka? Mhm.
Hata wale ambao ni watu wako kwa kanisa wanafaa wanitie moyo, wao ndio walikuwa wa kwanza kunifunja.
Mhm. Mhm.
Actually wale ambao ningetarajia wafurahie wokovu, wale hawakufurahia
Mhm. Yes. Ama wafurahia kwamba mmoja ametoka kwenye zile.
kwa hiyo familia.
Mhm.
Sasa wale wengi walinipiga ni wale ambao wako ndani na wale ambao tungetarajia sisi kama vijana wadogo watuongoze.
Mhm.
Na pale ndio nilipata msisimuko wa injili ndani yangu.
Mhm.
Nikasikia niko na uchungu ndani yangu.
Mhm.
Na nikaanza kuhubiri immediately. Mimi sikukaka.
Mhm.
Nikaanza kuhubiri immediately na nikaanzia na mama yangu.
Mhm. Mhm.
Na nikamwambia hii kitu si mzuri. Tukakuwa na mabishano hiyo mwaka ilifuata 99.
Mhm. Mhm.
Hapo nilikuwa sasa ninaingia kidato cha pili na tukakuwa na issues, nikawacha masomo.
Mhm. Mhm.
Mama na yeye akawacha pombe na maisha ikaanza kuwa ngumu zaidi.
Kwa hivyo wewe baada ya kuokoka uliweza sasa, ulitaka pia kubadilisha familia yenu.
Yes.
Mhm.
Yes. Sasa pale ndio nimesema baada ya mama yangu na yeye kuachana na pombe na mimi nikakuwa sasa ni mwokofu na nimeanza kuhubiri, maisha ikakuwa ngumu zaidi.
Mhm. Mhm. Badala ikuwe mzuri kulingana na matarajio.
Ya, na nikikumbuka vile mhubiri alisema ukiokoka yote ni sawa kwa Yesu.
Mhm. Mhm.
So alikuwa ameni encourage ya kwamba baada ya wokovu maisha itakuwa sawa, hakuna mashinda katika Yesu.
Yes. Mhm.
Lakini nataka niseme wakati niliokoka shinda ndio ziliongezeka.
Mhm. Mhm.
Nafikiria hapo ndio nataka niseme wakati niliokoka mashinda ndio yaliniandama zaidi ya vile yalikuwa mbeleni.
Mhm. Mhm.
Na pale mimi naweza kusema kwa wale ambao mnaokoka, okay, unaweza ambiwa kwa Yesu ni kuzuri, ni kuzuri kabisa, lakini kuna changamoto ambazo utapitia.
Mhm. Mhm. Ukuwe tayari.
Ukuwe tayari kabla uanze kuenjoy.
Mhm. Mhm.
Unapitia kwa moto kama vile dhahabu inapitia kwa moto.
Mhm.
Kabla uanze kuenjoy maisha, uendeshe magari kubwa, ujenge manyumba Nairobi, na kama vile tumefanya na wengine, utapitia changamoto mingi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu shetani sasa huanza naye kazi ya kujaribu, ndio ya kuonyesha ya kwamba pale umetoka kwa chang'aa ni kuzuri kuliko huku unaenda.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Kwa hivyo ataleta majaribu mengi, lakini ukiwa ambao umekubali Yesu ya ukweli, sio ya kwamba unajifanya, Mungu naye hutembea na wewe katika hiyo safari.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo hapa pia shetani anajaribu kung'ang'ana na wewe na ili akakuonesha ya kwamba umefanya ni kama umefanya makosa.
Yes.
Mhm.
Unaweza ona hata actually kuna wakati ilifika nikaona ni kama ai, kwani nilifanya makosa kuokoka?
Mhm.
Yeah? Kwa sababu kule tulikuwa tunauza pombe, unapata at least chakula na maisha iko sawa kidogo.
Mhm.
Lakini sasa wokovu imeleta mashinda mengine ambao hata umekataliwa na marafiki.
Mhm. Yes.
Vijana ambao ulikuwa nao wengi hawataki sasa mambo yako.
Wamekugeuka wote.
Marafiki wa mama yangu ambao walikuwa ni wapombe hawako tena.
Ehe.
Sasa tunakaa kama isolated.
Mhm.
Unajua ile umetengwa na watu,
Mhm.
na inakuwa ni maisha ngumu sana.
Tutakomea hapo kwanza. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine ambapo tunaweza kuongea na Julius Mutembei akituelezea maisha yake vile yalivyokuwa. Lakini amesema ya kwamba alipookoka mambo yalikuwa magumu. Tutakaporejea atatueleza kwa sababu hadi sasa amezidisha kukaa katika wokovu. Ni jambo gani hili ambalo ni mzuri ambalo ameona kwa Yesu? Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambapo tunakuambia kuna tumaini na kwake Yesu kunayo nafasi nyingi. Tutaweza kujua ni nafasi gani ameweza kupata ndani ya maisha. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Asanti sana na karibu tena mpenzi mtazamaji kwa kipindi cha Nafasi Nyingine awamu ya pili. Tunarejea pale ambapo Julius anaweza kutuelezea maisha yake vile yalivyokuwa baada ya wokovu. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine, na pia wewe tunakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi iwapo umepitia changamoto kama zile ama mambo kama ya addiction ya aina yoyote, unaweza penda kuwasiliana nasi na ili tukaweza kuelimisha mmoja na kumwambia kwamba kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine katika maisha. Ninakupa nafasi ya kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 22914 22914 ama Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Asante sana na karibu tena Julius.
Asante sana Margaret.
Tulikuwa tumefika pale ambapo maisha umeokoka na yameanza kuwa magumu. Mhm.
Yeah, nimesema maisha umeokoka, umeambiwa ya kwamba baada ya kumpokea Yesu maisha iko shwari, kama vile tunasemanga of course sisi ambao tumeokoka.
Mhm. Mhm.
Lakini nataka niseme hivi, hapo ndio shetani naye anaanza safari ya majaribu.
Mhm.
Kwa sababu wakati mtu anaokoka, Huwa kuna ufalme fulani amefunja.
Mhm.
Ameondoka katika ufalme wa shetani na anaingia kwa ufalme mwingine.
Yes. Kwa hivyo bado mnang'ang'ana na shetani.
Kwa hivyo uko katika mng'ang'ano, shetani hajafurahia vile ambavyo umetoka pande yake ukaingia pande ile ingine.
Mhm.
Na hivyo sasa majaribu yanakufuata kila siku, majaribu.
Mhm.
Kuna wengi walisema tumpatie 1 week tuone kama mambo ya pombe yataisha, tumpatie 2 weeks tuone kama si, unajua wale wanasema wokovu wa vijana ni kama moto wa nyasi.
Mhm. Mhm. Yes. Ehe.
Sasa tunaongojea ishe haraka, hiyo kiroho yake ita reduce.
Kuisha haraka. Mhm.
Wakasukuma 1 year haikuisha, 2 years haikuisha, now almost actually 20 years now haijaisha.
Yes. Mhm. Wow.
Kwa hivyo ni kitu ambao naweza sema sisi ambao ni watoto ambao tumelelewa katika mazingira kama yale, tuko na nafasi nyingine katika maisha.
Mhm. Yes.
Si ya kwamba sisi tumelaaniwa, hatuwezi kuwa kitu chochote.
Mhm. Mhm.
Huenda ingawa hatukupata wazazi wazuri ama fathers ama baba ambaye anakumenta vizuri ama familia ambayo inaogopa Mungu ikumente vizuri, lakini bado kuna Mungu ambaye anashughulikia hata wale watoto wanasaliwa kwa slum, wale ambao wamelelewa kwa pombe, wale ambao hawana mtu yeyote wa kuwasaidia.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Kuna opportunity ya kujiokoa.
Ehe.
Unajiokoa kwa kuamini. Ukishaamini Yesu, unajua umejikomboa kwa hiyo mazingira, kwa sababu inaweza kuwa ni kama generational curse ama laana ya kifamilia ya kiukoo.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
So mpaka wewe mwenyewe uombe Mungu akuondoe katika hiyo hali, ndio watoto wako wasije wakaingia kwa hiyo shida tena.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo Margaret, wakati niliweza kuokolewa na Mungu katika hiyo system ya maovu,
Yes.
nilipitia mashinda.
Mhm.
Nakumbuka nilikuwa naelekea kidato cha pili,
Mhm.
sikuweza kulipa karo ya shule. Nilikuwa na balance ya around 13,000 ya mwaka uliokuwa umepita ambao nilikuwa kidato cha kwanza.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikirudi Januari na nishaokoka Disemba, sikukuwa na pesa ya ile 13,000 na fees ambayo sasa ni ya Januari ya first term.
Mhm. Yeah, that yeah. Mhm.
Na nilipoona vile mama yangu anapitia shinda, kwa sababu alikuwa ni mfanyibiashara tena ameingia sasa kuuza hizi marawe serious.
Maanake sasa aliachana na mambo ya chang'aa.
Ya, aliachana na mambo ya chang'aa, sasa amerudi sasa kwa soko kufanya biashara.
Mhm. Mhm.
Angeweza kupata pesa mzuri, ile angepata ni chakula na chakula ya tumbo na kuishi tu.
Mhm. Yes. Mhm.
Tukaweza kukaa chini na yeye tukaongea.
Mhm.
Nilikuwa very reasonable. Nikamwambia mama, wewe kuliko ujisumbue, ningeomba mimi niwachane na shule kuliko nikupee pressure na mashida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuangirie ya kwamba niwachane na shule, nirudi huku soko tufanye biashara na wewe.
Mhm. Mhm.
Tukipata pesa nitarejea shule.
Itarejea shuleni. Mhm.
Nakumbuka tulishikana vizuri tukafanya fanya kazi.
Mhm.
Kulikuwa na ng'ombe ambao nilikuwa nimepewa na nyanya yangu. Wakati unatairiwa kwetu unapewa zawadi.
Mhm.
Sasa ile ng'ombe alikuwa amenipea ilikuwa haijakuwa kubwa, ilikuwa ni ndama.
Mhm. Mhm.
Nikaweza kuuza ikapata 2,500.
Mhm.
Kile 2,500 nikaingia soko, nikaanza kuuza sasa makaratasi, sabuni, chumvi, vitu kama zile.
Mhm. Mhm. Ile mambo sasa ya kuanza kuhustle.
Yeah. Kuhasu kwa soko. Watu wananikuta kwa soko wanashangaa, kwani aliwacha masomo na ameokoka juzi.
Mhm.
Lakini mimi sikuwa na aibu.
Mhm.
Unajua mara nyingi ile kitu inamaliza watu ni aibu.
Ni aibu usionekane umeshindwa.
Usionekane.
Mhm.
Yeah? Unaweza kuwa jambo limetendeka ukaingia kwa shinda fulani, lakini usijifiche.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hiyo ndio naweza sema kabla siendelea.
Mhm.
Mara nyingi vijana wengi wanapotea juu ya kuogopa aibu.
Mhm. Mhm.
Watu watasema nini?
Mhm.
Mbona nimeenda soko nikiwa mdogo? Mimi sikuogopa.
Mhm.
Nilienda watu wakaongea mwaka hiyo yote 1999.
Mhm.
Nilikuwa nafanya hoka huko market, nasunguka na sabuni nini, nausia watu na sina aibu.
Ehe.
Na nahubiri.
Na ustuki ya kwamba sasa hauko shule na ni baada tu ya kuokoka, baada tu ulikuwa muuzaji wa chang'aa.
Sina shida. Mungu alikuwa ameniondolea aibu kwa sababu hata sikuenda shule kuchukua sanduku.
Unaweza sema ama unaweza ambia vijana vile umewaambia kwamba wasiogope, manake ukiogopa hautaweza kufanya jambo lolote.
Nafikiria ile inaua watu wengi ni kuogopa sana na kuogopa vile watu watasema.
Mhm.
Hata sio kuogopa kitu kingine, watu watasema nini.
Ehe. Ehe.
Na hiyo ndio ningetaka kusema leo. Usiseme, usiogope eti watu watasema nini.
Wewe mwenyewe unajua kile unataka
Na unajua ni kwa nini uko katika hiyo hali.
na unajua ni kwa nini umekosa karo.
Mhm.
Ama hata wale kwa leo tunaongea juu ya watu ambao teenagers wengi wamekuwa na mimba wakati kama huu.
Yes.
Ukishapata umepata.
Kweli.
Usijiue na usiogope mtu yeyote.
What next? Mhm.
The most important thing, what next?
Mhm. Yes.
Usae, urudi shule, uendelee.
Mhm.
Mimi niliwacha shule mwaka moja, 99, nikafanya biashara, sikufaulu vizuri, nikapata rafiki akanichukua, tukakuja Nairobi mwaka wa 2000.
Kweli. Mhm. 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 Mhm.
Sikuwa na aibu, nikaacha hiyo biashara huko, nikaacha masanduku yangu shule, sikurudi huko Meru tena, nikaingia katika huu mji wa Nairobi.
Mhm. Yes. Kweli.
Na nilipitia mashida mingi sana Nairobi. Nilikuwa nimeajiriwa 1700 kwa duka per month.
Mhm. Per month. Mhm.
Nilikuwa nafanya kazi za mtu, namfanyia kazi.
Mhm.
Nausia yeye kwa duka. Pale Nyamakima nachukua cereals napeleka kule Kayole.
Mhm.
Nilifanya hiyo biashara kwa muda wa mwaka moja.
Mhm.
Nilijaribiwa sana na pesa.
Mhm.
Pale Nyamakima unaingia ndani ya store, unanunua mahindi, unatolewa ndengu.
Mhm. Mhm.
Ukifika stage vijana nakuambia hii ni ndengu.
Mhm.
Ongezea 2000, wewe ukule hiyo ingine. Mimi nakataa.
Manake bei ya dengu na iko juu kuliko ya mahindi.
Bei ya mahindi ilikuwa kitu kama 2000, ndengu ilikuwa 6000.
Mhm. Wow.
So unaona ya kwamba wanakutolea ile ya bei kali.
Yes.
Lakini mimi sikutaka kucompromise imani yangu.
Mhm.
Niliweza kukataa hayo yote na nikaendelea hivyo mpaka wakati ambapo mwaka wa 2001 niliweza kushikana na wasungu wengine ambao walikuwa ni missionary.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaenda Bible school, nikasoma mambo ya kanisa.
Mhm.
Na to cut the long story short, maisha yangu ilianza kubadilika wakati nilianza sasa kujiingiza katika maneno ya kufanya kazi ya Bwana.
Yes. Mhm.
Na wakati ambapo sasa nilipelekwa kusoma, niliweza kusoma masomo yangu yote, nikarudia mpaka pale niliachia kidato cha pili, nikafanya kidato cha nne, nikaenda mpaka nikafanya university degree.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yes.
Tunavyoongea sasa hivi mimi niko na master's degree.
Wow.
Na naweza sema ya kwamba hiyo yote ni baada ya kusimama katikati ya mawimbi.
Mhm. Maana hata baada ya shida, hata kama majaribio ilikuja, kuna njia zilikuwa zinakuja za kuweza kupata pesa, lakini haukutaka kumsaliti Mungu wako tukisema, maana ungeamua kuchukua zile pesa na usahau na mambo ya wokovu.
Mimi ile kitu nilijifundisha Margaret ni kuishi maisha ya Ukristo.
Mhm. Yes.
Hata nilale njaa, sitawahi kutamani pesa ya mtu mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu hata tulipokuwa kwa soko, wakati tulikuwa tunauza kwa soko huko nyumbani, unaenda unaona ya kwamba kuna ndugu tulikuwa tunauza na yeye alikuwa ameokoka na anasema ameokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tukienda kununua vitu kama ni zile kufuli, yeye ananunua mitungi lakini ndani amewekewa kufuli, na wale watu kwa maduka za Wahindi wanaweka kufuli ndani, vitu kama hizo ndogo ndogo.
Yes. Ehe.
Sasa ukibeba ile mitungi ukifika za kuibiwa na milango ya nyuma.
Zile ambayo ni za kuibiwa. Mhm.
Mimi nilikataa hiyo yote. Nikasema mimi kama nimenunua kitu moja, hiyo ndio nataka.
Mhm. Kweli.
Na hiyo ndio ilimenisaidia.
Mhm.
Na hapo ndio ningesema zaidi, vijana, wewe simamia ukweli.
Mhm. Mhm.
Maisha ni magumu.
Yes.
Hakuna smooth, hakuna maisha itakuwa smooth.
Mhm. Mhm.
Ni ngumu. Ilikuwa ngumu. Kama vile nilikuja hii Nairobi niliona maisha magumu sana Margaret.
Yes.
Wakati tulisettle Kayole ni wakati ambapo kulikuwa na mashida mingi. Unajua ulikuwa wakati wa Moi.
Mhm. Yes.
Na kulikuwa na kikundi ilikuwa inaitwa Mungiki nini nini.
Mhm.
Mashinda ilikuwa mingi. Kufanya kazi ilikuwa ngumu Kayole.
Mhm. Mhm.
Kuishi kule ilikuwa ni shinda. Lakini mimi nilisimamia imani yangu.
Mhm.
Naamuka saa 10 kuomba, naenda kanisani pale Methodist huko kuomba, naombea majirani.
Mhm.
Nilikuwa nimesimamia imani yangu.
Mhm.
Sikubadilika. Na ndiposa Mungu aliweza kunifungulia milango, nikarejea masomo yangu, nikasoma yale yote ambayo nilitaka mpaka nikafika pahali niko na master's degree.
Mhm. Yes. Mhm. Zile shida ambazo uliweza kupitia, all those challenges, kukosa kazi, kufanya kazi pengine za madharau, unaweza sema zimekufundisha jambo?
Mimi naweza sema ile foundation ya shinda nilipitia nikiwa mdogo imeweza kusaidia mimi sana katika maisha ya uzee.
Yes. Mhm.
Kwa sababu yale mashinda ambayo nilipitia ndio yananisaidia kuishi na wanadamu, ndio inanifanya ni appreciate ama niweze kushukuru Mungu kwa mahali niko.
Mhm. Mhm. Pia.
Kweli.
Kwa sababu hata nikiwa nalala kwa box kwa nyumba single room ama nilale bila chakula, nilikuwa nashukuru sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu pale nimetoka ni kubaya kuliko hapo.
Heri hapo sasa.
Heri hapo, hata heri hapo ambao nakula one meal kuliko kule nilikuwa nimetoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa nimekata kauli ya kwamba mimi sitarudi Meru tena.
Mhm. Mhm.
Nilipofika Nairobi niliambia Mungu, nimekuja huku nikiwa mdogo.
Mhm.
Naomba tu mchanga ya hii Nairobi nikubali niishi.
Mhm.
Sitarudi huko nyumbani tena kwa sababu kule nimetoka ni shinda.
Mhm. Yes.
Huku ni shinda. Lakini nikasema shinda ya huku Nairobi ni rahisi.
Mhm. Mhm. Ni afadhali.
Kwa sababu kuna watu wengi na kuna vibarua mingi unaweza fanya na hata hujulikani na watu.
Mhm. Mhm. Na hata ikikosa si kwa muda mrefu sana.
Si kwa muda mrefu unaweza fanya vibarua mingi.
Kuna kijana pale labda ameokoka tu juzi ama anataka kuokoka, lakini anaogopa. Maybe amekuwa akiangalia watu na anaona kweli mtu akiokoka anapata changamoto. Unaweza mwambia nini ambaye anataka kuokoka ama tayari ameshaokoka lakini ameanza kuona maisha ni kama ni magumu?
Maisha ya wokovu ni mazuri, lakini maisha ya wokovu yana changamoto zake.
Amen. Yes.
Mimi niliokoka 1998 kama vile nilisema, lakini wakati ambao niliweza kupata breakthrough ya maisha ni baada ya miaka kama 7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo ndio wakati naweza sema nilianza kuona mwangaza, kwa sababu hata wakati ambao niliweza kuja Nairobi, mashinda mengi yalishika mama yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna shamba alikuwa nayo, anapigana kesi na neighbor, ananyang'anywa shamba, mara ako kotini, mara ameshikwa amefungiwa, naitwa narudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulipitia shinda mpaka wakati nilianza kupata breakthrough, nikashinda hizo makesi zote, nikasaidia mama, nikamjengea mahali pazuri, ambapo si pazuri sana, lakini najaribu kufikiria vile nitajenga zaidi.
Mhm. Yes. Mhm.
Lakini yeye kitambo nimuondee kwa hiyo shinda, ilichukua mimi siku moja niende huko tuombe hiyo pepo ya mashinda.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wale ambao wanaokoka leo alafu kesho wanataka kuendesha magari, mara wanataka labda kufanya biashara ikue kubwa, mimi ningewashauri hivi.
Mhm. Kweli. Mhm.
Hii maisha ya wokovu ni maisha ya permanent. Si ati tunaokoka leo kesho inaisha.
Mhm. Ama tunajaribu tu kwanza.
Ama tunajaribu, sio riaso, it is a reality, ni maisha ambayo tutaishi.
Mhm. Yes.
So kama umeokoka, wewe vumilia shinda kwa sababu zitakuja.
Mhm.
Lakini ukibahatika ama labda Mungu akutunikie baraka zake, uanze kuishi maisha mazuri, amen.
Mhm.
Kwa sababu si kila mtu anapitia shinda.
Mhm. Mhm.
Kuna wale ambao wameokoka na labda wazazi wao wako na uwezo na wanatumia akili zao vizuri, hivyo basi wanaweza kufaulu haraka.
Mhm. Mhm. Na unaweza sema siri ya kuishi katika wokovu. Manake umesema ulikuwa unaomba sana, unaamka saa 10. Unaweza sema maombi yaliweza kukusaidia ama siri ya kuishi katika wokovu ni gani?
Nataka niseme kama utaweza kusimama.
Yes.
Nilisoma leo kwa WhatsApp nikaona mtu alikuwa ameandika ya kwamba ili usimame lazima upige magoti kwa muda mrefu.
Mhm.
Nataka niseme ili usimame kwa wokovu lazima uwe wewe ni mtu ambaye amepiga magoti kwa muda mrefu.
Yes. Yes. Mhm.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinapatikana pasipokuwa na kuomba.
Kweli.
Mara nyingi watu walikuwa wanaona tunalala kesha.
Mhm.
Mimi nimelala kwa kanisa peke yangu bila watu, hawakuji kesha. Unalala peke yako kuomba, na wewe sio pastor.
Mhm. Mhm.
Si ati unataka kuwa pastor hapo.
Mhm.
Unaomba tu kivyako, maisha yako.
Yes.
Unalala kanisani, umelala chini kwa cement. Ikifika saa 8 unasikia unalala chini hapo.
Mhm.
Unakuliwa na umbu.
Wow.
Hiyo ni sacrifice.
Mhm.
Ndio wakati huu ninapolala vizuri nakumbuka pale nimetoka.
Mhm. Kweli.
Na hivyo ndio ningeambia vijana wasije waanze kukimbia haraka haraka.
Mhm.
Tembea na Mungu pole pole. Mungu afiki mapema wala hachelewi.
Na hachelewi. Mhm.
Na Mungu wakati ambao anafika ndio wake katika maisha yako.
Mhm.
So ile haraka ambao watu wanakuja nao huku wanaanza kukimbia haraka haraka, ndio unaona hata Kenya sasa kumejaa corruption, yeah, kwa sababu watu wanataka shortcut haraka haraka na wanakimbizana, ni kama we are competing.
Yes. Yes. Mhm.
Na unajua maisha ya wokovu, hatuko hapa kushindana.
Mhm.
Hapa umeokoka na Mungu ambaye yuko ndani yangu ako ndani yako. So hatuwezi tukacompete mimi na wewe.
Yes.
Wewe ni sister yangu na mwenye ananibariki ndiye ako ndani yako.
Mhm.
So it's like telling God to compete with himself.
Yes. Haiwezekani.
Yeah, haiwezekani. Kwa hivyo wakati ambao anataka kukubariki, atakubariki.
Mhm. Mhm.
Mimi ningeomba watu waendelee kuvumilia kwa shinda.
Mhm.
Mashinda ni mengi hii Nairobi ambao tumepitia. Ni vile siwezi nikasema the whole story kwa Kwa muda ule ambao tuko nao hapa leo.
Yes. Yes.
Lakini nataka niseme kwa muda ambao nimekaa Nairobi sasa, muda wa miaka 20, ni maisha magumu sana watu wanapitia.
Mhm. Mhm.
Na hata saa hii wanapitia.
Mhm.
Lakini tunaenda tukiinuliwa moja kwa yule mwingine. Hatutainuliwa siku moja wote.
Mhm.
Tunaenda tukibarikiwa pole pole, pole pole.
Mhm.
Kwa sababu baraka za Mungu zinakawia lakini zinaishi milele.
Mhm.
Hiyo ndio tofauti.
Tunaongea na wewe Mutembei ambayo sasa unatoa ushuhuda ya kusema Mungu amekuokoa na sasa uko na ushuhuda ya kusema ya kwamba now you have a successful life, lakini wewe ni product ya muuzaji wa chang'aa. Kunaye mtoto pale nje anasema kwao kulikuwa kunauzwa chang'aa, hata si chang'aa, mambo mengine mabaya ambayo yameweza kufanyika mahala pale. Huu mtoto unaweza ukamwambia jambo lipi la kumtia moyo?
Nafikiria hii ni kama parting shot.
Ehe.
Nataka niongee kwanza na wazazi.
Mhm.
Wazazi ambao wameuza pombe ama wanafanya biashara ambao ni haramu, most of them sio kwa kupenda kwao.
Yes. Mhm.
Ni kwa sababu nchi ya Kenya tumepitia umaskini sana.
Mhm.
Na ile njia ambayo unapata pesa haraka ndio unatumia.
Kweli.
Na kwa hivyo wale ambao nimeinteract nao, kwa sababu nimeinteract na hata wengi hapa Nairobi wanafanya hizo biashara, ukiwasikiza ni kwamba hawana lingine la kufanya, wamepitia mashinda.
Mhm. Mhm.
Lakini nataka niongee na wao niseme, ukishamjua Yesu, Yesu ana suluhisho ya maisha.
Mhm. Amen.
Atakuondoa kwa hiyo hali na atakupatia biashara nyingine. Kuna biashara nyingi sana za kufanya ambazo si lazima siwe za haramu ukiwa umeokoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na yule mzazi ambaye anauza pombe ama anafanya vitu zingine mbaya mbaya kwa kutafuta pesa, kwa sababu hata wale wako Koinange Street si wanasema wako kwa biashara.
Mhm. Mhm. Yes. Na wako na watoto nyumbani.
Ya, na wako na watoto, ile pesa wanakusanya Koinange Street ndio inalea watoto, ndio inapeleka watoto shule, na akitoka job anaambia mtoto nimetoka job.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So wale watu kile wanahitaji ni Yesu.
Mhm.
Wakishampata Yesu, hata wakipitia shinda, kuna kupitia shinda ukiwa na tumaini na kuna kupitia shinda ukiwa hauna tumaini yoyote.
Yes. Yes. Kweli.
So wakishaokoka wataweza kujua njia ya kusaidia maisha ya familia zao.
Mhm.
But kitu ambayo ningesema Margaret, mama yangu hangekuwa na moral authority juu ya maisha yangu.
Yes. Wow.
Ile authority ako nao ni ile ya kunizaa tu peke yake.
Mhm.
Lakini hii ya kuniambia how to live a good life hana.
Mhm. Mhm.
How to bring up a good family hawezi.
Yes.
Kwa nini nasema hivyo?
Mhm.
Yeye mwenyewe vile mmeishi kwa hiyo familia, ukiuza pombe ama hata wale wako na baa wanauza pombe kwa, wacha tuseme hata hii town, wale ambao wana run clubs.
Mhm. Mhm. Mhm.
You are running a club ya kuuza pombe haramu.
Yes.
Hata kama ni Tusker, hiyo mimi nasema ni haramu kwa sababu inaharibu familia.
Mhm. Mhm.
Wale watoto wako hauwezi ukawaambia wasikunywe pombe kwa sababu hiyo ndio unauza.
Mhm. Mhm.
Utawaambiaje sigara ni mbaya, pombe ni mbaya, na hizo ndio vitu unauza.
Ama pia wewe unatumia.
Wewe mwenyewe unatumia.
Mhm.
Unaona yule mzazi anakuambia enda uniletee cigarette kwa duka.
Mhm.
Hata kuambiaje usifute, na yeye amekutuma kununua.
Kweli.
Kwa hivyo ni kitu ambao nataka ni challenge ama nitie changamoto kwa wazazi ya kwamba mambo mengi wanafanya kwa sasa wanaweza kuona ni kama wanafurahia, lakini madhara ni baadaye kwa watoto wao.
Mhm. Mhm. Kweli.
Kwa sababu mimi kama sio Mungu sijui ningekuwa wapi.
Kweli kabisa.
Niko na brother yangu mkubwa, nimesema tena hapa, tunamuombea sana, tungelitaka sana atoke kwa hiyo hali, na si kupenda kwake, hata yeye anataka sana kuokoka, lakini unakuta alifungwa na hiyo pombe na unakuwa addicted, ikikushika umefungwa.
Mhm. Mhm. Kweli. Na akakuwa addicted. Mhm.
Itahitaji a lot of prayers for you to be delivered, kwa sababu hapo umefungwa, na inakuanga kama generational curse, inaenda mpaka kwa watoto wako, kwa sababu utaendelea kuambukiza.
Mhm.
Ukikuwa ukiwa mlevi usiku, si huyu mtoto wako umesaa hapo anaona hiyo hiyo ndio tabia.
Mhm. Yes.
Ukikuwa unatukana bibi yako usiku na watoto wako hapo, si hiyo hiyo ndio tabia.
Wanasikia.
So inakuwa sasa they inherit from you.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ningesema hivi, wale ambao ni wazazi, tafadhali, hata kama tunafanya hizi vitu, tujue ya kwamba kuna watoto, kuna generations ambao wanaangalia, wanasikia, wanaweza kuwa ni wadogo, wanaona, wanasikia, na whatever they are registering katika akili zao, kuna maneno wanaandikisha, hawatawahi kusahau.
Mhm. Mhm. Ambao wanaangalia. Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Yakiwa ni mabaya, utakuta wamefanya hayo mabaya maishani mpaka wakati ule ambao sasa kama mimi watakutana na Yesu awaokoe.
Mhm. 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 Mhm.
Na mimi nataka kusema nashukuru Mungu kwa sababu hakuniokoa juu ya kuwa mimi ni mtu mzuri sana.
Amen. Mhm. Ah ah.
Alinihurumia akaniondoa kwa hiyo shida, na mimi nikakuwa sasa kama nabii wa ile familia ambao naweza sasa kusaidia wenzangu wasiendelee kukaa kwa hiyo shida.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Na pia kwa wale watoto sasa. Hilo lime.
Kwa wale watoto ambao wamepitia hayo mazingira ama wako katika hiyo hali, kwa sababu kuna wale wako katika hiyo shida, ningetaka kuwa encourage niwaambie vumilieni, kwa sababu wewe kuchange mzazi itabidi hata ubadilike kwanza.
Yes. Yes. Mhm.
Na najua ya kwamba ni vigumu sana kubadilisha mzazi, kwa sababu kuna heshima ya mama na baba na anawalea na hiyo pombe.
Kweli. Mhm.
Lakini ningeomba unyenyekee, kuna opportunity katika maisha.
Na anaweza chukua, anaweza amua, anaweza fanya uamuzi wake mwenyewe.
Unaweza fanya uamuzi wako, na kuna kitu moja nataka kusema, never give up.
Mhm. Mhm. Yes.
Sijui hiyo kwa Kiswahili utasema namna gani, lakini kitu never give up, usife moyo, kwa sababu hiyo familia si ati ina determine your destiny.
Mhm. Usife moyo. Mhm. Ah ah.
Your destiny is in your hands and in God's hands.
Mhm.
Kwa katika mikono yako wewe mwenyewe kama mtoto na mikono ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzazi kazi yake alikuwa ni ya kulete hapa duniani.
Mhm.
Pale kwingine ni wewe na Mungu wako.
Kweli.
Ushirikiane na Mungu wako, ujiondoe.
Mhm.
Kwa hivyo usife moyo.
Mhm.
Hata kama umepitia magumu, vumilia.
Yes. Mhm.
Lakini usijichanganye.
Mhm.
Vumilia mpaka wakati ule ambao sasa utaondoka katika hiyo familia, uanze kujisimamia kivyako.
Yes. Mhm.
Hapo Mungu atakuinua.
Amen. Asante sana, nimeshukuru kwa sababu ya muda wako na pia kwa kuweza kutukaribisha mahali hapa. Ni asanti sana pia kwako wewe mtazamaji wa Mwangaza TV na katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambao umeweza kuungana nasi, na Julius ameweza kutuambia ni vizuri sana ama ni muhimu sana wewe kama mtoto ukaweza kufanya uamuzi, na pia wewe kama mzazi ukajue ni jukumu lako kumlea mtoto wako katika njia inayofaa. Asante sana kwa kuweza kuungana nasi. Tutaweza kuungana nawe juma lijalo ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine, na pia tunakupa nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi na nambari yetu ya rafa pia nikurudie ni 22914 22914 ama Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Tutaungana nawe juma lijalo. Nimekuwa nahodha wako Margaret Kambo. Barikiwa sana.